Mtumishi, nisaidie 17 mstari wa 26, kitabu kinaitwa Luka. Vile Sodoma na Gomora rafiki walipatwa bila habari, ndiyo karibuni dunia ya sasa watu wataenda kupatwa bila matumaini. Soma andiko,
Luka 17
mstari wake ni wa 26.
Mstari wake ni wa 26.
Maandiko inasemaje?
Nasema hivi:
Mtumishi, na utakaza mkono sasa eh?
na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Ehe. Ate maandiko inasemaje?
na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndio. Ati kama zile vile kulivyokuwa wakati wa Nuhu, maandiko inasema ndivyo itakavyokuwa wakati
Wa siku zake mwana wa Adamu.
hiyo uweke kwa akili, hakuna tofauti. Vile watu wa Sodoma walipatwa kwa magorofa, kwa manyumba, wakifanya ukahaba, ushoga, hata saa hii yaani watu walikuwa wanafanyia Mungu dhambi za ajabu. Mungu akakasirika akiwa mbinguni. Sodoma waliona moto. Mtumishi, soma hapo chini. Mtumishi, kaza mkono tafadhali. Ehe.
Walikuwa wakila, walikuwa wakila, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa,
Ate ate ndio. Ati walikuwa wakioa na kuolewa.
na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka
Twende. Ndio. Ndio. Ndio, gharika ikashuka kutoka mbinguni.
ikawaangamiza wote,
Ae.
na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Na kadhalika, kama vile tu wakati wa Lutu
walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakila na wakikunywa,
walikuwa wakinunua na kuuza,
walikuwa wakinunua na kuuza,
wakipanda na kujenga.
walikuwa wanapanda na kujenga.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, ulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni,
Hey! Hey! Ndio. Rafiki, wacha nikwambie, maandiko inasema kulishuka moto kutoka wapi?
kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote.
Ndio. Hey!
Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu.
Hey! Maandiko inasema tena tu watu wa Sodoma na Gomora walivyokataa kuwa na Mungu, watu wa Mungu wakakataa kutafuta Mungu, mpaka wakati moto ulishuka kutoka mbinguni. Hivyo ndivyo kizazi cha mwisho kitakachopatwa. Na wacha nikwambie rafiki, usifikiri uko na muda wa kuishi juu ya dunia. Wacha nikwambie, hata Daudi wenye waliandika Biblia wanasema walijua kuna wakati Mungu amewawekea juu ya dunia na wataweza kuvuka. Mtumishi, nisaidie kitabu kinaitwa Zaburi, nisaidie kitabu kinaitwa Ayubu 14 mstari wa 5. Daudi, wacha nikwambie, siku moja aliambia Mungu, nijulishe miaka yangu ninayobakisha juu ya dunia, nisije nikakaa juu ya dunia bila hekima. Rafiki, funguka macho, utafute Mungu, dunia inaanza kuchoma. Rafiki, wacha nikwambie, hata Hezekia alitumwa kwa watu, Mungu akamwambia nini katika mbele mbele ya Ezekieli? Akamwambia enda uongee na watu, enda tu upaze sauti, kama watasikia ama hawatasikia. Mtumishi, soma andiko
Kitabu cha Ayubu
14:5. Mungu anasema amekuwekea wakati.
14:5
Rafiki, miezi yako imehesabiwa, hata siku zako zimehesabiwa, na hutaweza kuvuka. Soma andiko.
inasema hivi:
Utaanguka na gari.
siku zake, kwa kuwa siku zake zime, nawe umemwekea mipaka, nawe umemwekea mpaka,
Ate soma. Ate kumbe mwanadamu amewekewa nini?
mipaka yake asiyoweza kuipita.
Twende. Huwezi pita rafiki mpendwa. Mtu siku yake ya kufa inapofika, anatokea pale kwa barabara, anachukua kapikipiki hapa hapa Mchoka, anasema anaenda Kangundo, anaanza kusimamisha gari pale, na hajui kama siku yake imefika, hata hana habari. Ati anaanza kusimamisha Nisani, anaanza kusimamisha basi, lakini Mungu aliweka siku zake na hawezi kupita. Ndio Daudi akaomba maombi, akasemaje? 39 Zaburi.
Maombi hii 39:4. Aliambia Mungu, nijulishe miaka yangu ninayokaa juu ya dunia, nisije nikakaa kama mpumbavu. Daudi aliomba na mitume wote walijua karibuni wataondoka juu ya dunia. Rafiki, wewe unajua hivyo? Unajua karibuni hautakuwa? Jipange sasa ujuane na Yesu. Kama utalala kaburini kabla hujajuana na Yesu itakuwa ni moto. Soma andiko. Kujuana na Yesu ni saa hii unapumua, si kesho.
39:4.
Soma andiko.
Bwana unijulishe mwisho wangu.
Ate Daudi aliomba akasemaje?
Bwana unijulishe mwisho wangu.
Ate
Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu.
ndio. Soma. Ndio. Daudi aliomba maombi aina hiyo. Akaambia Mungu, nijulishe miaka yangu, nijulishe siku zangu, nisije nikakaa duniani nikilinga, nikiona vile niko na kitambi kubwa, niko na tupesa twingi, ninaenda na gari. Daudi akaomba Mungu, akamwambia nijulishe miaka yangu, nisije nikakaa duniani nikifikiri niko na muda mwingi. Sasa angalia rafiki, kipindi tunachoishi, ninakuambia kubali kutafuta Mungu. Maandiko tu hivyo ndivyo inavyosema. Mtumishi nisaidie Zaburi 139 Zaburi. Yaani kama kuna watu walitafuta Mungu ni manabii wa kweli na mitume walikuwa na roho ya kutafuta Mungu. Lakini wacha nikwambie, watu kipindi cha mwisho, maandiko iliwaona na wakaonekana hawatakuwa na haja na Mungu. Hata wale unaona watu wewe unaona watu wakiwa na shughuli na Mungu? Umeona wapi? Wewe umeona wapi watu wakiwa na shughuli na Mungu? Watu wakiamuka asubuhi, yaani ni kazi, ni kazi, ni kazi. Mtu hata hana siku moja Mungu vile amesema ikumbuke siku ya Bwana. Wacha nikwambie, Biblia inasema mtafute Mungu maadamu hanapatikana. Kuna wakati watu watahitaji kumtafuta Mungu na hawatamuona. Soma andiko. Mtumishi.
139
Zaburi 139, that is.
mstari wa
Wa kwanza. Daudi alisemaje?
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Ate Daudi alisemaje? Ndio. Ndio.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Ndio.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Ndio. Ndio.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Soma.
Umeelewa na njia zangu zote.
Ndio.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana.
Asante. Daudi akaomba Mungu, akamwambia njia zangu Bwana nimekupea, nichongozie njia zangu uone kwamba kana kwamba kuna njia iletayo mauti. Sijui, hebu nisaidie hiyo 139 verse 23, sijui. Daudi akaomba Mungu akamwambia, chongoza njia zangu vile ninavyoishi, uone kana kwamba kuna njia moja inayoleta mauti na itafanya nisikutana na wewe. Rafiki, hebu nikuulize swali. Wewe umeomba maombi kama hayo? Umepea Mungu maisha yako? Umwambie Mungu, hebu chongoza maisha yangu, uone ni nini, uone ni wapi. Ati ukija leo watu wakichomwa, nitakuwa nimechomwa. Umepea Mungu maisha yako? Umepea Mungu maisha yako? Na kupea Mungu maisha yako, wacha nikuambie, kupea Mungu maisha yako si kumpea kwa mdomo. Si kupea. Ukitaka kupea maisha yako Yesu, si kwa mdomo. Nisaidie 6:46 Luka. Mtumishi, mimi nikikupea diko ukikawia kawia ninakupea diko ingine. Ungekuwa umenisomea hiyo Zaburi 139 verse 23.
Inasema hivi: Ee Mungu, unichunguze.
Ndio. Ndio. Ate
Ee Mungu, unichunguze,
Daudi akaomba Mungu akamwambia, nichongoze Bwana, maisha yangu nimekupatia, uone kama kuna ukahaba ndani ya moyo wangu, uone kama kuna uongo ndani yangu, uone kama kuna choke ndani yangu.
ujue moyo wangu, ujue moyo wangu.
Soma andiko, anza tena.
Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu,
Ndio. Ndio. Ehe.
Ndio.
Uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo
Ndio. Bwana unichunguze uone kama kuna njia iletayo nini?
majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele, ukaniongoze katika njia ya milele.
Soma. Aya, sasa nilikuwa nimekupea kitabu gani?
Luka
Luka ngapi?
6,
Ndio nilikuwa nasema hivi rafiki mpendwa. Kupeana maisha yako si kupeana maisha na mdomo. Unajua 6:46.
Luka 6
Unajua Yesu alipokuwa juu ya dunia aliona watu wanamfuata na mdomo. Hey, Yesu tunakupenda, tunakupenda. Ah, Yesu tunakupenda. Yesu akawaangalia hata akastaajabu. Yaani mnanipenda na mdomo. Hata wa leo watu wanapenda Yesu na mdomo.
inasema hivi: na kwa nini, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana?
Ndio. Yesu alishangaa hata akasemaje? Yesu akashangaa hata saa hii mtumishi. Kwani saa hii hapa ni nani haiti Bwana Bwana?
Hakuna, hakuna.
Hapa ni nani? Kuita Bwana si shida. Hata kuita Yesu si shida. Hata kusema mimi nimeokoka hiyo si shida. Shida ni gani hapo chini? Soma andiko.
Walakini hamuyatendi nisemayo.
Walakini ndio.
Kila mtu ajaye kwangu,
Hebu ngoja. Yesu alisema kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Si ndio?
ndio
Kuita Bwana si shida hata wa leo. Kuita Bwana si shida.
si shida.
Lakini mtihani iko hapo chini. Rudia tena andiko.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo?
Ndio. Ndio. Maandiko inasema Yesu akasema kwa nini mbona niita Bwana Bwana lakini hamuyafanyi yale ninayoyasema? Hebu angalia wale watu kuita Bwana si shida. Shida inakuanga kutenda. Kutenda ndio shida. Maana Yesu alisemaje? Wewe kama unapenda Yesu, hebu sikia alisemaje. Unajua nasikia saa hii watu wanasema kama wampenda Yesu inua miguu kiimasai. Wapi? Huyu alitumia andiko gani? Hakuna vitu kama hizo kwa Biblia. Kama Yesu Luka Kimasai. Ni andiko gani ulitumia ilisema hivyo kwa Biblia? Hebu tuulize Mungu. Wewe kama tunakupenda 15, 14, 15 kitabu kina Yohana. Yesu alituambia kama tunampenda usiluke Kimasai, hiyo ni uongo. Na nimesikia watu wengi huku hadi kama wampenda Yesu imba haleluya. Wapi hiyo ni nini? Hiyo ni fundisho ulitoa wapi?
Haya, inasema hivi maandiko.
Hakuna vitu kama hizo kwa Biblia. Ndio maana unaona vitu zingine hata ziko katika ibada ni za kutunga. Soma andiko.
Haya, inasema hivi: mkinipenda
Maandiko inasemaje? Tutaluka Kimasai.
mtazishika amri zangu.
Wewe unasoma vibaya. Tukipenda Yesu tutaluka Kimasai.
Hapana,
Maana saa hii nasikia watu wanaambiwa kama wampenda Yesu luka Kimasai, si ndio? Si umeona watu wakisema ati kama wampenda Yesu luka Kimasai?
hakuna.
Rudia andiko hiyo. Kuna vitu kama hizo.
Andiko Yohana 14.
Ninashangaa watu, unajua kuna vitu nyingi watu wametunga na wakaigiza katika ibada ya Mungu. Soma andiko.
Mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ate ndio. Hiyo ndio mtihani. Hiyo ndio mtihani. Amri ya kwanza, usiabudu miungu mingine. Ila amri ya pili, maandiko inasemaje? Soma hapo mtumishi. Mungu anasema enda Kutoka 20. Mtumishi, mwalimu wangu. Mungu amesema, mtumishi mwalimu, Mungu amesemaje? Kama tutampenda
Ushike amri zake, ushike amri zake.
ati na hebu tuulize amri za Mungu ni ngapi? Kwanza enda 9 mstari wa 9 Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati. Maana Mungu amesema tukimpenda tunashika amri za nani? Hebu tuulize Mungu, amri zako ni ngapi Mungu? Soma andiko. Kitabu kinaitwa Deuteronomy 9:9. Tuulize Mungu ni ngapi? Maana Mungu ametuambia kama unampenda usiruke Kimasai, hiyo ni yako. Wewe kama utapenda Yesu na kuruka Kimasai, hiyo ni yako. Ama Ama imba haleluya, hiyo ni yako. Biblia haitafundisha vitu kama hizo. Mtumishi, twende. We mtumishi, kwanza mkono tafadhali.
Imefika.
9:9, kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi: na hapo nilipokwea mlima kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Ndio. Soma. Soma. Ndio. Soma. Soma.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe.
Ati Musa akapewa ndio.
Bwana alinipa zile mbao mbili ya Mungu.
Ati aka kidole cha nani? Enda hapo sasa. Maana Yesu amesema kama mtanipenda mtashika amri za. Enda kwanza waraka wa Yohana 2 mstari wake ni wa 4, nikuonyeshe Yesu anataka kumaanisha nini. Na hapa ndiyo kuna mtihani. Nimesema kuita Yesu si shida hata wa leo. Shida ni kufanya. Wacha tuanze, wacha tuifanye operation kiasi tu, kidogo tu, ujipime kama unampenda Yesu.
Waraka wa kwanza,
Wacha uone. Soma andiko.
waraka wa kwanza
Waraka wa kwanza hiyo wa Yohana 2 mstari wake wa 4.
wa 4.
Soma.
Yeye asemaye nimemjua,
Ndio. Mũndũ wothe ugaga nĩ wendete Ngai. Ate mũndũ wothe ugaga nĩ hendete Ngai. Biblia inasema, soma andiko usikie.
yeye asemaye nimemjua wala asishiki amri zake ni mwongo,
Ne? Mtu yoyote ati wewe ni msinifu, wewe unaabudu miungu mingi, ni muongo. Umependa Mungu kwa maneno.
ni mwongo wala kweli haimo ndani yake.
Rudia andiko hiyo.
Yeye asemaye nimemjua wala asishiki amri zake ni mwongo wala kweli haimo ndani yake.
Ndio. Ne? Kwa hivyo mtu yoyote anasema anapenda Yesu na ashiki amri zake ni muongo. Huyo ni muongo. Na baba yake ni shetani. 8:47 Yohana. Na unipeleke kwa amri za Mungu, tuanze kufanya operesheni. Amri ya kwanza mpaka ya 10, watu wajipime. Hiyo ndiyo kipimo. Mama uliye hapa, mzee uliye, kijana, hizo ndiyo amri za Mungu. Na mitume waliheshimu, manabii waliheshimu, sijui watu wa leo wameikataa. Soma andiko. Mtumishi.
Yeye aliye wa Mungu, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Ate ndio. Lakini hawa si wa Mungu. Yesu akasemaje?
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu.
Si. Kwa hivyo duniani kuna watu mara ngapi?
Mara mbili, wa Mungu Shetani.
Watu wa Mungu na watu wa hao wengine ni wa nani? Nisaidie 8:44 hapo hapo. Sikia baba yao ni nani? Maana watu wa Mungu tumeambiwa wanasikia sauti yake. Yesu akawaambia nyenye amoseke kwa sababu nyenye si wa Mungu.
Inasema hivi,
Ni wa nani? Kwani sinasikianga watu wanasema watu wote ni wa Mungu. Nani alikuambia ati watu wote ni wa nani? Uongo. Hiyo ni maneno watu wanawekelea Mungu. Soma andiko usikie.
maandiko inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Mungu amesema mtu yeyote asikie amri zake, nyinyi ni wa baba yenu nani?
Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda.
Soma. Ndizo. Twende. Soma.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ate? Ndio. Shetani hana kweli. Na ndio maana unaona watu wengi hawana ukweli. Ukweli wanatoa wapi? Kama watu waliacha Biblia wakaingiliana na serikali hii ya mpinga Kristo, watu watasikia Mungu. Si unaona watu wameingia kusikia mafundisho ya uongo. Na ibada za kutunga 2:23 na unipeleke kwa amri 10, ndio nataka tujipime. Ndio maana Mungu anasema hata ibada ziko duniani, si ati hakuna ibada, lakini ni za kutunga.
2:13 kitabu gani?
Wakolosai 2. Wakolosai 2:23. Mungu alijua kuna watu watakuja kutunga hata ibada. Si ati si ibada, ni ibada, lakini si ya Mungu, ni ya watu kutunga. Si usikie andiko? Mungu alijua. Kuna kitu Mungu ajui. Soma andiko Wakolosai 2:23.
Wakolosai 2:23.
Maandiko inasemaje? Hiyo ni ya kutunga. Wote yeyote ameweka misingi badala anja jenga vile Yesu alisema.
Andiko inasema hivi:
Hiyo ni ya kutunga. Si mimi nasema. Utofautishe mimi kusema na Mungu kusema. Usiende ukisema ati mhubiri amesema. Mhubiri amesoma. Soma andiko, ni ya kutunga.
mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliotungiwa wenyewe.
Ndio? Ya katika mulio hiyo soma vizuri.
Mliojitungia, yaani ni ibada.
Mliojitungia wenyewe.
So, anza andiko.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe na katika kunyenyekea
Ndio. Ya katika mlio Maandiko imesema, kwa hivyo kuna ibada
zimetungwa.
tuliwekea watu hapa. Sasa mtumishi, ninaomba unipeleke, nilikuwa nimekupeleka maandiko. Yesu akasema kama mtanipenda mtashika amri zangu, na si amri moja. Unajua hata Yesu alishika amri za baba yake. Ama nitoe ushahidi hapa watu waone. Hakuna Yesu kile kilifanya aitwe mwana wa Mungu, halitii amri za Mungu. Hebu nisaidie 15:10 Yohana, sijui kama ni hapa. Yesu hata yeye halitii amri za Mungu. Yaani Mungu, na niliwaambia hivi, mitume wakifufuka leo watasema warudishwe kwa makaburi. Kama hii ndio ulimwengu huu vile ulivyo, watasema warudishwe makaburini, maana watu wameacha Mungu. Na si utofautishe mimi kusema na Mungu kusema. Kwa hiyo 15:10 Yohana.
Nasema hivi, mkizishika amri zangu, mkizishika amri zangu, mkizishika amri zangu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile
Ndio. Ate ati Yesu alisemaje? Twende. Ndio. Ate
mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
ndio. Kwa hivyo Yesu akasema kama tutatii amri zake, enda kwa amri za Mungu sasa mtumishi. Wacha tuende hapo. Yesu maana amesema kama mtanipenda mtashika amri zangu. Na wacha nikwambie, hii dunia wokovu hauwezi patikana kwa mtu yoyote amekataa amri za Mungu. Kwanza enda Zaburi 119 155 nikuonyeshe. Wokovu mtu yoyote amekataa kusikia sauti ya Mungu, amri za Mungu 10 akakataa, maandiko inasema hakuna wokovu kwake. Kwa nini? Zaburi 119 155. Mtumishi,
155.
mwalimu wangu soma.
155.
Maandiko inasemaje?
Wokovu, wokovu, wokovu umbali na wasio haki, kwa
Ate ndio. Kwa nini? Ate
maana hawajifunzi amri zako.
Basi maandiko inasema mtu yeyote amekataa kujifundisha amri za Mungu, wokovu uko mbali naye. Mtumishi, unajua nataka unipeleke kwa amri za Mungu. Uone vile watu wamekosea Mungu. Anza moja moja, ama uanze kutoka 20 ndio nzuri. Nikuonyesha vile watu wamekosea Mungu, lakini Mungu anasema enda kwanza kitabu kinaitwa Zaburi. Wewe ukikataa, unajua mtumishi, ukikosa mimi nakupea maandiko, maana kuna mambo inahuzunisha Mungu.
Tuko katika hiyo amri.
Enda kwanza Yeremia. Mungu anasema watu wangu wa Yeremia 2:11. Mungu anasema watu wamekosea Mungu, lakini watu ukiwauliza wanasema hatujakosea Mungu, si ndio? Hata kama ingewezekana, mtumishi, simfungulie.
Yeremia 2:11.
Inasemaje?
Je, 13 inasema,
Anza 13. Watu wamefanyia Mungu maovu mawili. Soma andiko.
kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
Ate Mungu anasema tumemfanyia maombi madhambi mangapi?
wametenda maovu mawili, wameniacha mimi, wameniacha mimi, wameniacha mimi, wameniacha mimi, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia
Ya kwanza. Ate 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 twende. Ndio. Mambikira, mambirika
mabirika ya fujayo yasiyoweza kuweka maji.
isiyoweza kuweka maji. Unaona, Mungu anasema watu wamemfanyia mambo mawili. Ndio niliwaambia hapa kuna mambo tumeandika kutoka juu kuhusu Krismasi. Yesu hajawahi fundisha ile Biblia. Na kama hizo vitu niliwachorea hapa na bado na nikawaonyesha vile watu wameacha Mungu. Mungu hajawahi fundisha hizi vitu kwa Biblia. Hapa hajawahi fundisha hata ibada ya Jumapili. Ile Biblia hakuna, kusema ukweli. Na kama huko nilikwambia ukuje nikupee maji. Hakuna. Maandiko inasema watu wamenitendea maovu mawili kwa sababu wamejichimbia, yaani wangekunywa maji kutoka kwa Bwana, si ndio?
Ndio.
Lakini wameachana na Bwana wakajichimbia tofauti tu. Ndio maana Wakolosai 2:23 wamesema Ni ibada ya kutunga. Unajua mtumishi, sijui, hebu nipitie nyanda fulani. Unajua watu wenye wanakataa Sabato vile wanasema. Kuna andiko nataka sasa nikuonyeshe vile watu wanatumia maandiko vibaya. Na Mungu alijua. Hebu nisaidie kwanza Petero wa kwanza, na tutakuja hapo kwa amri. Nataka nikuonyeshe watu wenye wanataka, hata wenye wanataka kukunywa pombe. Nataka nikuonyeshe vile wanatumia maandiko vibaya hata ya Sabato. Hebu kwanza enda nisaidie kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza, Timotheo wa kwanza 5:23.
Timotheo wa kwanza 5
23. Ama nisaidie Yohana 2:2 1, 2 na 3. Nikuonyeshe watu wanaotaka. Mtumishi pole. Kwanza nilikuwa nimekwambia Petero, si ndio?
Ndio.
Haya, nisaidie kwanza Petero wa pili 3:15. Nikuonyeshe kuna watu wanapotoa maandiko ya Mungu ili wakunywe pombe. Wewe rafiki huko hapo, usipatikane hapo. Kuna watu hata wanapindua maandiko ya Mungu wakatae Sabato yake. Wacha ninakusomea saa hii.
Petero
Mungu alijua kuna watu kipindi cha mwisho watapindua maandiko, watakosoa maandiko ili wafanye vile wanavyotaka. Soma andiko hiyo.
wa pili
3:15. Maandiko inasemaje?
3:15 sema hivi.
Petero wa pili, kuna watu uhesabuni
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
kuwa soma no Paulo alivyo kwa ali ndio nya zake
Katika nyaraka
katika nyaraka za Paulo kuna
hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa,
ati kuna mambo ambayo ni magumu kuelewa, alafu hapo
nayo na mambo hayo watu wasio na elimu,
na mambo hayo ate kumbe kuna watu wasio na elimu na hii si ya kusoma shule theolojia, hii ni ya Roho Mtakatifu.
wasio imara
Watu wasio imara wanayapotoa ate ndio wa ma me.
huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine.
Sasa wewe mtumishi, si tumeambiwa kuna watu wanapotoa maandiko, si ndio?
Ndio.
Sasa wale wanataka kukunywa pombe wanatumianga andiko gani? Nisaidie 2:2, kitabu kinaitwa Yohana, nikuonyeshe watu wanatumia maandiko magani ili wakunywe pombe. Soma andiko. Hakuna mtu kwa Biblia anakunywa pombe ataingia mbinguni. Utofautishe mimi kusema na Mungu kusema. Soma andiko 2:2, anza 1.
2:2 Yohana 1.
Hata nikuonyeshe vile watu wanapotoa maandiko ya Mungu. Soma ili wakunywe pombe. Soma andiko.
Na siku ya tatu, na siku ya tatu, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
Ate ate wapi? Twende. Twende.
Yesu kwa
Mtumishi. Mtumishi.
hiyo imeraruka kidogo.
Soma andiko, anza tena.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo.
Ndio. Soma. Ate nani?
Mama yake Yesu alikuwepo.
Soma. Soma.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Kumbe Yesu alikuwa amealikwa wapi?
Harusini pamoja na wanafunzi wake.
Twende mtumishi.
Hata divai ilipowatidikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, mama, kuna nini?
Wewe mtumishi ajukishi hapo. Nikuulize swali.
Ila
Umesikia watu wangapi wakisema Bwana Yesu alitengeneza pombe? Umesikia wangapi?
wengi.
Lakini ni ukweli au ni kupotoa nini?
Kuna kwa maandiko
Kwa maana watu hawanja tofautisha kuna mambo, kuna divai mara ngapi?
mara mbili
Ya kwanza mimi nilisema ni gani?
imechanganywa.
Toa ushahidi kwa Biblia. Wacha tutoe ushahidi, si ndio?
Ndio.
Haya, nisaidie ngapi? 9:5 Methali. Wacha nitoe ushahidi. Divai, pombe, kuna pombe, kuna divai mara mbili. Soma andiko nikuonyeshe. Na upeleke hiyo, 9:5.
9:5 Methali inasema hivi: njoo Ule mkate wangu ukanywe divai niliyoichanganya.
Soma. Ehe. Ati iliyo?
Niliyoichanganya.
Hata nyinyi mnachanganya divai na nini? Mwatina, unaitwa mwatina ama ni mulatina kama unaitwa hivyo?
Mwatine
Mwatine. Na inachanganya na kitu kingine nini mtumishi?
na sukari.
Na sukari na ingine nini? Kwa hivyo kuna divai iliyochanganywa na Yesu yenye alituachia ni gani? 26 mstari wake wangapi mtumishi? 11:26. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Watu wanapotoa maandiko ili waendelee kukunywa pombe. Watu waendelee kunywa pombe. Nitakusomea Biblia na nikuonyeshe vile watu hata wamekataa Sabato wanapotoa maandiko. Nitakusomea andiko yenye watu wanatumia kukataa Sabato ya Mungu.
Wakorintho 11.
Mungu hawezi kubadilika. Soma andiko.
Wakorintho 11.
Timotheo, Wakorintho wa kwanza 11:26.
Nayo inasema hivi, maana
Ndio. Anza 25.
na vivi na vivi.
Wako eh? Wewe Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza
24 inasemaje?
11:24 inasema hivi, naye akiisha kushukuru
Mwalimu. Akiisha kushukuru,
akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
ndio sema sema kwa
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema,
ndio ndio hicho kilikuwa pombe. Soma andiko.
kikombe hiki, kikombe hiki, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Ate ate ndio soma
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki,
ndio ndio ati kilikuwa pombe. Twende.
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Soma chini.
Basi kila ulaye mkate huu au kikunywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili.
Mimi ehe ehe Angalia chini, kuna mahali Yesu anasema sitakunywa tena uzao huu wa mizabibu. Soma hapo.
29.
Sijui ni 29. Soma andiko kwanza.
Maana alaye
Kuna mahali hapo chini maandiko inasema sitakunywa tena Jacob. Sitakunywa tena uzao huu wa mizabibu. Hata saa hii nikikuletea zabibu saa hii. Hata saa la leo tunakuja tunakula divai. Huwa tunalewa. Watu wenye wanataka kukunywa pombe wanakunywa kwa hiyo andiko. Sasa wacha nikuonyeshe ya Sabato. Enda Wakolosai 2:26. Kwanza enda huko nikuonyeshe nao wenye wanakataa ya Sabato andiko wenye wanatumia.
Wakolosai
Soma Wakolosai 2:26.
2:26 inasema hivi.
Hiyo ndio inatumiwa na watu kukataa Sabato.
Inasema hivi.
Mungu kutoka mwanzo hajawahi badilika, mtumishi.
Wakolosai 2:16 inasema hivi, basi
Ehe. Ati alitoa akaleta Jumapili. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe endelea kuamini, lakini ujue karibuni Yesu anakuja na atakuuliza ulitumia Biblia gani. Mpendwa, acha nikwambie. Achana na uongo wa huyu mnyama. Ndiye alileta vitu za uongo. Krismasi akaletea watu masaa ya kuishia saa 6 ya usiku. Ili hali Biblia tulifundisha hapa. Tukasema saa zinaanzanga jua ikitua. Na utapata hata ukitaka, si Biblia iko hapa. Hapo watumishi wako na mingi. Ati unaona watu wanaenda kukaa Yesu asaliwe date 25. Unaona watu hata saa hii, unaona watu akaleta mafundisho kinyume na Biblia. Hata wanawake kuwa mchungaji, Mungu alikataa. Hakuna mwanamke anastahili kuwa mchungaji. Mtumishi, unajua mimi niko na vitu nyingi.
aya 2:16 inasema hivi, basi
Hebu nitakuonyesha vitu za ajabu zililetwa na hii serikali ya uongo.
aya basi mtu
Mwanamke amepewa kazi rasmi ndani ya Biblia na utaona ya kuwa mchungaji. Kama uko na hiyo diko, lete.
aya maandiko inasema hivi.
Nitakusema, unajua watu Biblia inasema watapotea mbinguni kwa sababu hawajui maandiko. Wote akienda kwa nyumba anafanya vituko. Hata saa hii watu unafikiri walisoma Biblia lini? Watu ni lini walisoma maandiko ya Mungu? Watu hawasomaki maandiko. Watu wako na sarakasi za ajabu. 22:29 mtumishi kwanza.
Kwanza tumalizane ile ya kwanza.
Gani?
Hii Wakolosai 2:16.
Haya soma.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Au vitu vingapi?
Vitu vinne.
Sasa wenye wanatumia andiko ya kukataa Sabato wanatumia ngapi? Rudia andiko tena.
Nasema hivi, basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula, vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Usikie vitu vingapi? Ndio. Ka? Ehe. Kitu cha kwanza ni nini? Cha pili, cha tatu, na cha nne, cha tano. Hiyo ndio wanatumia wakatae Sabato. Hebu kwanza tuulize Mungu. Mungu, je, wewe unabadilika? He, watu wa Mungu, acha niwaambie, Mungu hawezi kubadilika. Mungu sio kigeugeu. Unajua watu hata hawajui. Mungu hawezi kukuambia hivi na kesho akuambie hivi. Hapana. Hapana. Mungu huwa habadiliki. Sasa mtumishi, acha nikuulize. Kwa hiyo andiko. Hello? Hiyo andiko wenye walikuwa wanaambiwa hivyo, hiyo andiko Wakolosai 2:26.
Ni 16, sio 26.
Ni 16, si ndio? Wenye walikuwa wanaambiwa mtu asiwahukumu nyinyi kwa
Vyakula au vinywaji au mwandamo wa mwezi au Sabato.
au au mwandamo wa mwezi au Sasa nikuulize, hao watu walikuwa wamekataa Sabato ama walikuwa nayo?
Walikuwa wamekataa.
Hao kwani Wakolosai ni walikuwa nani? Paulo alikuwa anahubiria watu wa mataifa ama kanisani?
Walikuwa nayo. Walikuwa nayo Sabato.
Walikuwa?
Nayo.
Walikuwa?
Walikuwa nayo.
Sasa ni kama saa hii uende kwa watu wenye wanashika Sabato. Si watu kama ati watu wa mataifa. Ni watu walikuwa nayo. Sasa wanaambiwa mtu yeyote asikuhukumu. Hizo vitu zote walikuwa nazo. Si ndio?
Ndio.
Walikuwa nazo. Sasa ndio waliambiwa hao ni watakatifu wa Wakolosai. Na walikuwa na hizo vitu. Hata Sabato walikuwa wanashika. Hebu kwanza nionyeshe. Si huyo ni Paulo amesema hivyo?
Ndio.
Wacha tuulize Paulo, je, wewe ulishika Sabato? 13:44. Alikuwa kanisani, si hapa. Si, mimi niko kwa soko. Ninahubiria watu ambao labda hawajakubali Sabato. Lakini Paulo alikuwa kanisani kwa watu ambao walikuwa wamekubali Sabato. Soma andiko usikie.
Paulo.
Tuulize Paulo kama yeye alishika Sabato ama alikuwa anasema, alikuwa anaambia watu hivyo akiwa ameshika. Soma andiko.
Kitabu gani?
Matendo ya Mitume 13:44. Ili nionyeshe watu vile watu wamenini? Wamekataa.
13:44 nayo inasema hivi.
Soma. Soma andiko.
Inasema hivi.
Ehe.
43.
44.
44 inasema hivi.
Soma.
Hata Sabato ya pili.
Ate?
Hata Sabato ya pili.
Huyo ni nani sasa ameongea?
Paulo.
Haya, pale kwa Wakolosai nani alikuwa anaongea?
Paulo.
Kitabu cha Wakolosai nani ameandika?
Paulo.
Si ni Paulo? Sasa maandiko inasema, soma andiko usikie.
Hata Sabato ya pili.
Ate?
Hata Sabato ya pili.
Ndio.
Watu wengi karibu mji wote wakakusanyika
Ndio. Siku
wakisikie neno la Mungu.
Jumapili Hebu rudia andiko hiyo.
Hata Sabato ya pili.
Si Jumapili?
Hapana.
Ehe.
Hata Sabato ya pili.
Ndio.
Watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
Ehe. Ndio. Asante. Enda 17:2 ushahidi wa pili. Hakuna kutoka wakati wa Yesu. Wacha nichore. Na sijui nitatoa kitambaa wapi.
17.
17:2. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Paulo alikuwa anaenda kanisani Jumamosi, siku ya Sabato.
Inasema hivi.
Najua uko karibu kuniuliza ni wapi imeandikwa Jumamosi. Si uniulize nikuonyeshe. Niliwaambia muulize maswali hapa.
Inasema hivi.
Tuko hapa kwa ajili yenu. Soma 17:2.
Na Paulo, na Paulo, na Paulo, na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, Desturi yake.
Ate? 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 Ndio. Ati desturi? Wewe, acha tuulize desturi ni nini kwa Kiswahili?
Mazoea.
Ate?
Mazoea.
Ate?
Mazoea.
Desturi ni nini? Kufanyaje?
Kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko.
Saa Sunday tatu.
Sabato tatu.
Jumapili tatu.
Sabato tatu.
Na siku ya Sunday watu walikuwa wanaenda wapi? 16, 12. Soma.
Baada ya hayo, baada ya hayo akawatokea watu wawili.
Ate? Sasa Yesu amefufuka. Usandi Jumapili alfajiri. Haya, soma.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Atikwenda wapi?
Shamba.
Atikwenda wapi?
Shamba.
Lakini leo watu wanaenda wapi? Leo watu wanaenda wapi?
Sokoni.
Leo sana.
Sande wanaendaka kanisa.
Haya, lakini Biblia inasemaje? Rudia andiko.
Nasema hivi.
Rudia andiko.
Baada ya hayo,
Utofautishe mimi kusema, Biblia kusema. Soma andiko.
baada ya hayo, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Ate ndio. Ehe. Nao atikwenda wapi?
Shamba.
Atikwenda wapi?
Shambani.
Na Yesu je, alikuwa anaenda lini? Luka 4:16. Na unipeleke sasa kwa amri za Mungu. Ndio maana Yesu alisema kama utanipenda utashika amri za, utashika amri za Mungu.
Haya, Luka 4:16 inasema hivi:
Luka 4:16. Na wewe Yesu je, ulikuwa unaenda lini? Soma andiko.
akaenda Nazareti, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, desturi yake,
Ate ndio. Na rudia, rudia, rudia. Ndio. Ati ndestu. Lakini Paulo tumeona naye ilikuwa kawaida yake.
kawaida yake.
Huyo ni mitume, huyo ni ye.
Yesu.
Sasa wacha tuulize Yesu, tukufuate wewe ama tufuate watu? 4:19 Mathayo. Yesu alituambia tumfuate, lakini saa hii wewe nikikwambia unifuate utakuja hapa twende hivi. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha njia zenye alipitia tupitie hizo, lakini watu wamekataa. Mtumishi, twende. Soma andiko.
Inasema hivi.
Maandiko ate
Akamwambia, akamwambia, nifuateni,
ngoja. Yesu ametuambia aje? Nifuate.
nifuateni,
Yesu ametuambia tumfuate. Na mitume na walisemaje?
nifuateni.
11 Wakorintho wa kwanza. Yesu amesema tumfuate. Ayayaya, Yesu amesema tumfuate, lakini watu wamemkataa, wakaanza kufuata. Wewe ndiye alileta, na nikitaka nitakuonyesha kwa simu na kwa historia. Mtumishi, nichukulie hiyo kitabu. Mtumishi Benjamin, nitafutie hiyo kitabu. Soma andiko, nikuonyeshe nani aliletea watu ibada ya Jumapili.
Wakorintho 11,
Soma andiko.
Wakorintho 11
Wakorintho 11:1, Wakorintho wa kwanza.
1.
Ile ya historia.
Munifuate mimi, mnifuate mimi, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ate Paulo anatuambia aje? Kama Yesu ndiye wa kwanza ametuambia tumfuate. Angalia mitume na wao wakatuambia tumfuate. Maana misingi ni Yesu Kristo. Wewe kama umejenga msenge kwa hii serikali, serikali la feke inakuja kuanguka. Mimi sina lugha nyingine na sikuja kukwambia. Kitu chochote Mungu huyu alikuja duniani haongee kinyume na Mungu. Nani alileta ibada ya Jumapili? Wacha nikuonyeshe. Mimi sitaki mambo ya propaganda. Kitabu ni ya historia. Shika mtumishi. Hata beba hii. Beba hii. Peleka pale. Asome, nisomee hiyo kitabu. Nani alileta ibada ya Jumapili? Ya jua. Ya jua inaitwa Sunday.
Sunday.
Unajua hii mambo lazima tuongee. Watu, maana saa hii Babiloni inakuja kuanguka. Watu wamekataa sabato ya Mungu na si amri ya mwanadamu. Mungu alisema usizini. Si mwanadamu alisema, ni Mungu. Na Mungu mwenye alisema usizini, hata saa hii ukishika sabato peke yake huwezi kupeleka mbinguni. Lazima ushike amri zote 10 za Mungu. Wewe mtumishi, nataka unisomee nani alileta ibada ya Jumapili hapo kwa historia sasa.
Ndio. Anaitwa hivi.
Biblia weka kando. Sitaki tutumie sasa Biblia, historia yenyewe.
Waweka hivi.
Soma andiko.
The literary palace in Rome remained the official residence of the Pope until the 14th century.
It remain. It remain. Wewe soma vizuri mtumishi.
For the still
Pole pole. Anza tena. It remain. Hiyo ni Kigongo. Haya, soma. Ama unipatie huyo asome nini? Wacha usomewe na huyo msomi. Soma vizuri. It remain.
It remains the official residence of Pope until the 14th century.
Ndio. Constantine.
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
Ehe. Ehe. Oh, kwa hivyo ni nani alisema hivyo?
Constantine
Constantine mwaka wa 321
21.
akasema watu wawe wanaenda kanisani Jumapili.
Jumapili.
Haya, enda Marko 7:6. Enda Marko 7:6 nikuonyeshe. Lakini si watu wamekubali, si ndio? Si watu wamekubali? Wacha tuulize Mungu, wacha tuulize Mungu.
Haya, Marko 7:6 inasema hivi, akawaambia Isaia alitabiri vema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Marko 7:6. Ndio, ndio, ehe, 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 ndio, ndio. Soma ate, ndio, yaliyo, soma ninyi
Nanyi mwaiacha amri ya Mungu, mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
ate na hii ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni ya mwanadamu?
Wanadamu.
Ni ya Mungu ama ni ya mwanadamu?
Na mwanadamu.
Sasa wewe nisaidie Warumi 6:16. Wewe kama umekubali kufuata sheria hii, wewe ujue wewe ni mtumwa wa Mungu, ama mtu anakuanga mtumwa wa yule anayemtii. Mtumishi nisaidie 6:16 Warumi.
Haya, inasema hivi.
6:16. Huyo ndio unaona hii ni serikali ya Roma iliyofungua kanisa na ikaleta uasi duniani. Mungu alikuwa ameitabiri akasema itakapokuzuka juu ya dunia itakuja kubadilisha sheria na majira na watu wameingizwa box. Soma andiko.
Inasema hivi,
Soma.
hamjui ya kuwa
Hamjui ya kuwa
kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa
kwake
kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake
mmekuwa watumwa wake
katika kumtii,
katika kumtii,
mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi, wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi utii uletao haki.
wa kweli ama soma Asante. Kwa hivyo watu ambao wamekubali kufuata hii ndiyo rafiki ya kuambia Mungu ako na kesi. Sasa maandiko ikasema kama mtanipenda, si kuruka Kimasai. Hivyo watu wanasema ati kama wampenda Yesu ruka Kimasai. Maandiko imesema katika 4:16, katika 14:15 John akasema kama mtanipenda mtashika amri zangu. Sasa nipeleke katika amri za Mungu tuone watu kama wanapenda Mungu. Mungu amesema kama mtanipenda mtashika amri zangu. Je, watu kuita Mungu si shida. Ndio maana Yesu alisema kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini yale niwaambiayo hamuyashiki. Watu kuita Bwana si shida. Hata hapa ukiuliza ni wangapi wanapenda Yesu, hakuna mtu atabaki bila kuinua mkono. Lakini ndio maana Yesu aliwauliza kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamuyatendi niyasemayo. Soma sasa kitabu kinaitwa Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Haya, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza unasema hivi,
Maana Mungu amesema kama tutampenda tushike amri zake. Nipeleke kwa amri za Mungu tuanze kumjipima.
unasema hivi:
Tukimalizia ya 10 tunaomba.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio. Ehe. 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 Oh. Sawa, Mungu ametukataza kuwa na miungu.
Mingine.
Mungu usiende kupigia ng'ombe magoti, Mungu amekataa. Enda amri ya pili.
Amri ya pili inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Ndio. Ate angalia watu vile hiyo. Soma andiko.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Soma. Soma. We, kwa hivyo Mungu amesema, ameanza kusema juu mbingu.
Juu mbinguni,
Hata kama ni Yesu usichonge. Hata kama ni Mungu mwenyewe usichonge.
hata kama Hata kama ni malaika.
Mnaona usiku hizi nyota hizi. Hata hii jua Mungu alikataa. Ama nikusomee? Nikusomee? Nikusomee?
Soma
Mtumishi nisaidie na andiko hiyo. Ni 4:10 na ngapi? 4:19, kitabu kinaitwa Deuteronomy. Hata hizi nyota zilizidi kuchora, kuchonga. Hata ukichonga jua uende kuiabudu si shida, lakini Mungu alikataa. Soma andiko. Soma andiko, maana Mungu alikataa.
4:15
Unasemaje? 4:16.
16 inasema hivi: msije mkajiharibu, msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa sura yoyote.
Maandiko inasemaje? Ate? Ndio? Ehe. Ate? Yesu akana sura.
Ndio,
Amekataa.
hapana, amekataa.
Amekataa. Biblia imekataa.
Biblia imekataa.
Haya, soma andiko.
Mfano wa mwanamume, mfano wa mwanamume,
Ate? Yesu ni mwanaume ama ni msichana?
mwanaume
Biblia imekubali kumchonga ama imekataa?
imekataa, imekataa.
Imekataa ama imekubali? Haya, soma andiko.
Mfano wa mwanaume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani,
Hata nyota tumekatazwa.
au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya ardhi.
Soma. Soma. Hata jua kusoma 19 umefika.
Ndio naifika sasa.
Soma, jua tumekatazwa.
Tena usije
Ate?
ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbingu lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
Wapi? Ukashawishika. Asante. Tumekatazwa kuchonga hata Yesu. Mungu alianza territory tatu. Angalia hapa. Yesu alianza na territory ngapi? Tatu. Ya kwanza ni mbinguni. Ya pili hapa duniani, hapa tuko. Ya tatu kwa maji. Hebu nikueleze, kwani wewe unajua nini inakaa mbinguni? Sema Mungu, tunajua mbinguni kuna Mungu, kuna Yesu, kuna wazee 24, kuna Musa, kuna Enoch na nani? Na nani? Mtumishi. Na Elija. Mungu akasema, Mungu akasema hizo vitu zote tusije tukawasawishika na kuziabudu.
Ija na Yeremia.
Angalia, ndio maana Mungu alianza na kusema mbinguni. Akajua watu wanafikiria Mungu ni Mungu mkubwa ati kimchore kitu fulani kisa, akakataa. Na hebu tuulize wenye wanachonga watafanyaje? Nisaidie Zaburi kwanza unirudishe hapo. Watu maana naona ukiingia unakuta masanamu. Sanamu Mungu amekataa sanamu kuchonga. Watu waendelee kufanyia Mungu dhambi. Mungu amekataa kitu chochote unachofananisha na yeye. Soma andiko 13, sijui mstari wake wa 15 ama Haya, soma andiko.
Zaburi ngapi?
Zaburi 113 ama ni 15 mtumishi?
13.
13 mstari wa kwanza. Haya mtumishi, soma haraka. Na unipeleke amri ya pili. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni amri ya pili. Uangalie kama rafiki unampenda Yesu. Baada ya kukataza, ni nini umeweka hapa?
113 Zaburi.
Ni nini umeweka? Hizo vitu Mungu amekataa. Soma.
113 Zaburi
Zaburi 113:1.
inasema hivi, haleluya.
Na 113:3.
Tatu inasema toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana.
Ama ni 115 mtumishi. Kuhusu kitu kinaitwa sanamu. Usije ukachonga kitu chochote kinaitwa sanamu. Mungu alikataa. Zaburi 113 ama ni 103 mtumishi?
15.
Sijui 103 verse 1 ama 115 verse 1, sijui.
Hebu 115 verse 1 inasema, Ee Bwana kutukuza.
Ndio inasemaje? Anza 3.
Tatu, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Ate ai wewe ako huku masanamu, hiyo ndio Mungu wetu.
Hakuna.
Maandiko inasemaje?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Twende. Twende.
Sanamu
Ate.
zao ni fedha na dhahabu, Kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio. Ndio. Ya Twende.
Zina vinywa lakini
We, hiyo kisanamu, mtu ukiingia kwa nyumba ya Mungu unakuta kisanamu hapo. Iko na mdomo, ati iko na nini? Soma.
Zina vinywa, zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini
Ate? Ndio. Ha? Soma. Ehe. Ha? Soma. Ehe. Ha? Twende. Ate? Eh.
hazisikii harufu.
Ziko na
Ziko na pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
ndio. Ha? Soma mtumishi. Ziko na mikono lakini hazishiki, ziko na miguu Eh. Mahali uliiweka, mahali uliiweka utakuja kuitoa hapo. Mtumishi, twende pole pole. Ati iko na miguu, soma hapo. Iko na miguu.
Iko na miguu lakini haziendi.
Ehe. Ukiweka Disemba utakuja kuikuta hapo. Soma andiko.
Aha, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Ehe. Eh. Soma.
Wazifanyao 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 watafanana nazo.
Ate? Ate? Ndio. Hiyo kesi imefungwa. Unastahili kufikiria ati Mungu wako ati visanamu visanamu. Na mtu anaweza sema ati Mungu amekataa kuchonga. Unaona hiyo kuchonga, hata kabla hujaabudu amekataa kuchonga sanamu yoyote. Enda amri ya tatu. Enda amri ya tatu. Maana Yesu amesema kama mtanipenda mtashika amri zangu.
Amri ya tatu.
Wewe jipime kama unampenda Yesu. Soma andiko.
Wacha tumalizie ya pili.
Nini?
Amri ya pili.
Haya sawa.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Twende. Twende. Andiko tena mtumishi.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Wakati utakuwa unaenda Mwea ukiwa hapa Mchoko, muingie pale Masinga Dam, na ukiwa katikati hivi uone hippopotamus anataka kukushambulia, rafiki, taja jina la Yesu. Lina nguvu na litakusomea ukitaka. Lilitajwa hivi, viwete wakaona, viwete wakatembea, macho ikafunguka, maana jina hilo ni jina la nguvu. Lakini Mungu akaona duniani kuna watu wanaotumia jina la Mungu ovyo ovyo, akakasirika akiwa mbinguni. Ati no le makoyo, okay, makoyo no le Mungu. Mungu akokilaiki ake jina la Mungu litakatifu. Mtumishi, mimi sina lugha ingine inaweza kuelezea watu. Jipange kama unampenda Yesu. Ongopa jina. Kama unataka kutawala, karibuni Yesu anapokuja. Ukuwe katika kundi lile zuri litakaloheshimiwa na Mungu, litakalopaa katika chariot ya kumkaribisha Yesu. Rafiki, jiepushe na amri za Mungu kuu. Soma amri ya 4.
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Rudia. Wewe rudia.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Ate?
Ikumbuke siku ya Sabato.
Ate?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Hebu niwaambie, watu wameingia katika mtego wa shetani. Mungu atupea siku ngapi?
Sita.
Mungu ametupea siku ngapi za kufanya kazi?
Sita.
Enda Walawi 23:3. Wacha tueleze Mungu umetupea kazi gani, siku ngapi za kufanya kazi. Endelea kufanya kazi kutoka January mpaka Disemba. Rafiki, wewe hapa tunaongea na watu wa Mungu. Wewe kama unataka kuokoa maisha yako, usiangukiwe na ghadhabu ya Mungu. Heshimu maneno ya Mungu. Usiheshimu ya marafiki. Hawa ni wakukufa. Hawa unawaona hawa. Usisikie vile wanasema. Hawa kesho utawatafuta. Hata kama ni president, hata kama ni nani, hata kama ni nani atakufa. Maneno ile ya Mungu itadumu milele.
Walawi. Walawi.
Walawi 23:3. Tuulize Mungu ulitupea kazi gani? Maana leo naona watu wanaenda kanisani hadi saa 3 wanakuja saa 4 5 ama saa 8 anakuja kuuza. Wanakuja kufanya biashara.
Haya inasema hivi.
Aya. Haya, soma andiko usikie.
Haya inasema hivi. Mtafanya kazi siku sita.
Ate?
Mtafanya kazi siku sita.
Ate?
Mtafanya kazi siku sita.
Ate?
Mtafanya kazi siku sita.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Ndio. Haya, wacha tuulize mtumishi. Hiyo sabato tutaitunza kutoka saa ngapi hata saa ngapi? 23 mstari wa 32.
Sasa soma hapo. Tumeambiwa siku tutafanya kazi siku ngapi?
6.
Sita. Enda sasa 32 tuulize baada saa hii naona watu wanakimbia kanisani, wanarudi kidogo kidogo, anakuja kuuza biashara. Watu wamependa pesa kuliko Mungu. Soma andiko.
Haya, inasema hivi: itakuwa kwenu sabato ya kustarehe.
32. Utofautishe mimi kusema na Mungu kusema. Kama ni swali uliza Mungu. Soma andiko.
Haya, inasema hivi: itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda, siku ya kenda ya mwezi, ni wakati wa jioni,
Twende. Ndio. Ate? Wewe wakati wa kutoka asubuhi mpaka saa 7 na sabato ikiisha watu wanaingia kwa biashara. Ama Biblia inasemaje?
mwezi wakati wa jioni, ni wakati wa jioni, wakati ya jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
Ate? Ate? Asante. Watu Mungu akasema sabato si siku ya kuchezea vile watu wanachezea. Ati unaona kanisani ukikimbia ukikimbia, ati saa hiyo mtu ametoka anapanda pikipiki, anaenda, unaona amepita na nyanya, unaona anaendea anafungua duka. Wacha nikuambie, mitume wakifufuka leo watasema turudishwe kwa makaburi. Kwa nini? Nehemia 10:31 watasema warudishwe kwa makaburi. Kama hii ndio sarakasi hizi zinaendelea duniani, ati na watu wanasema ni ibada, watasema warudishwe kwa makaburi. Siku ya Sabato Mungu hakuruhusu hata kazi kidogo. Mtumishi, Nehemia 10. Mtumishi, ungekuwa unajua kitabu cha Nehemia ni mtihani mtihani. Mtumishi. Nehemia ni kitabu iko mahali na ni mtihani mtihani. Sijui kama utaiona kwa haraka. Mtumishi. Usaidie haraka. Wewe mtumishi. Haya, Nehemia 10. Kitabu ya Nehemia imejificha kidogo. Kama wewe lakini mtumishi hata amejaribu sana. Mutua ubarikiwe sana. Mungu atakujalia utashangaa. Haya, soma Nehemia 10. Baba saa hii watu wanakimbia ukitoka ati akiona mtu anataka kupelekwa kwa barabara anamwambia father twende.
Nehemia 10 mstari wa
Yaani watu wanapenda pesa kuliko kusikia Mungu. Soma andiko.
kwanza.
Mstari 10:31. Tusikie kama Mungu amekubali Sabato watu kuuza na kununua, mambo ya biashara Mungu alikataa.
Haya, inasema hivi: tena watu wa nchi wakitembeza
Soma. Ate?
biashara
Hapa kuna biashara, soma.
au chakula chochote siku ya Sabato, tusinunue kwao, tusinunue kwao, tusinunue kwao siku ya Sabato au siku takatifu,
Siku ndio. Ate? Ate? Ndio. Wewe Mungu amesema tununue ama tusinunue?
tusinunue kwao.
Mungu na ngoja, enda Nehemia 13. Mungu amesema siku ya Sabato si ya kununua rafiki. Lakini leo watu wamedanganya, si tumetoka kanisani. Mungu alikataa umushikanishe siku yake na biashara. Hebu nikueleze, Mungu alikuwa mjinga, alikupea siku 6 za kufanya kazi. Ati Mungu alikupea siku ngapi? 6. Mungu, na kama Mungu ndiye angechukua hizo 6 na akupee moja, watu wangekuwa wazimu. Nisaidie, Nehemia saa hii akifufuka leo. Ati nimesema nini? Nehemia akifufuka leo, Nehemia atasema nirudishwe kwa mchanga. Kwa nini? Maana hata yeye wakati alikuwa hai aliona watu wanafanya biashara siku ya Sabato, akafanyaje? Nehemia 13 mstari wake wa 15, sijui mtumishi.
13, 15.
Nehemia alishangaa. Mtumishi nisaidie Nehemia 13.
15 inasema hivi: siku hizo naliona katika Yuda, naliona katika Yuda watu wengine waliokanyanga mashinikizo za mvinyo siku ya Sabato,
Maandiko. Je. Eje? Ndio. Ehe. Mashini siku Nehemia alienda akaona watu siku ya Sabato. Wana hata punda wanalalisha, wanaiweka mizigo. Soma andiko.
na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo Walioileta Yerusalemu siku ya Sabato.
Ndio. Soma. Ndio. Soma. Ehe. Soma. Hapo kuna samaki, kuna nini Soma.
Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula.
Ndio. Ndio.
Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, walioleta samaki na biashara za kila namna, walioleta samaki na biashara za kila namna, walioleta samaki na biashara za kila namna.
Ate. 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 Kwa hivyo samaki haijaanza saa hii, hata wakati huo kulikuwa na samaki.
Samaki.
Nehemia akaona watu siku ya Sabato wanauza nyanya, wanauza avocado, wanauza mpaka samaki.
Wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato.
Samaki haijatokea hapa, hata wakati wa Nehemia ilikuwa. Rudia hapo kwa samaki.
Aha, inasema hivi.
Hapo kwa samaki ilikuwa, haijaanza saa hii. Soma hapo kwa samaki.
Walioleta samaki na biashara za kila namna wakawauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na mumo humo Yerusalemu ndipo nikagombana
Na soma. Ndio. Soma. Ndio. Ndio. Nikagombana. Nehemia alikosana na wao, maana alikuwa mtumishi wa Mungu, hakukubalia vitu kama hizo.
na wakuu wa Yuda,
Nehemia saa hii akikuja hapa hapa watu watashangaa, ni kama vile Yesu aliingia hekaluni akakuta watu wameacha Mungu, kama vile leo watu wamemwacha Mungu wakaanza kufanya sarakazi za ajabu.
nikawaambia, neno baya gani hilo mliofanya nyinyi?
Mtumishi, twende.
Ndio. Aha, nikamwambia, ni neno baya gani?
Ndio. Ati Nehemia akawaambia aje?
Ni neno baya gani?
Ati Nehemia akawaambia aje?
Ni neno baya gani hili mnalofanya ninyi na kuinajisi siku ya Sabato
Ndio. Watu walikuwa wanajisi siku
ya Sabato?
Rafiki, hata ukiuza nyanya siku hizi zingine sita, Mungu hawezi kukuuliza. Lakini kama unafanya biashara siku ya Sabato, mpendwa, Mungu anakupenda. Toka katika mambo ambayo Mungu hajaidhinisha. Usije ukaangamia katika moto wa jehanamu. Kwa nini rafiki? Kwa nini unaangalia watu? Unajua watu, nimekuja kugundua watu wanaulizanga ati na watu hawa ndio wengi wanafanya. Sasa unataka kuniambia watu wengi, watu ati wanaangalia watu wa wingi wa watu. Kutoka 23:2. Ati watu wanaangalia, mbona watu wale wengi wanaenda wanafanya. Endelea kufuata wingi wa watu. Yesu anakuja.
Haya, Kutoka 23:2.
Ehe.
Ehe, inasema hivi: usiandamane, usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Kutoka. Ehe. Ate na wa Ndio. Wa Kwa hivyo Mungu ametukataza kuandamana na mkutano wa hata ukiona watu 1,000 wanatenda kinyume, wewe rafiki usikubali.
Watendao uovu.
Mungu amekukataza. Mungu amekukataza. Nani ako na swali? Nani ako na swali? Tujibu, tuko hapa. Nani ako na swali? Tutakuja kufundisha kuhusu kifo. Kifo. Maana nasikia ati watu wako mbinguni, malaika teremuka saa hii, ukuje unashangaa. Tutakuja kufundisha kuhusu kifo. Wewe ukikufa utaenda wapi? Maana Biblia iko wazi. Na watu wengine wanakula hippopotamus
Ujue kama mtu akikufa anaendea wapi?
na nguruwe. Mungu atujalie tupatie nafasi, tutakuja kufundisha hayo. Kama kuna mtu wako na swali, ako tayari kuuliza swali. Kama hakuna, tunaomba. Kama hakuna, hebu na tuweze kuomba. Mtumishi, tuweze kusikia nyimbo mbili tatu, na baada ya hayo tuweze kuwa watu wenye kuomba. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu uishiye mahali pa juu sana, tuna furaha baada ya kuwa pamoja nasi katika sabato yako takatifu. Umetuongoza tangu ilipofika hata tamati inaenda kuisha. Baba, jina lako litukuzwe. Sisi tumezungumza maneno yako vile yalivyo ndani ya maandiko yako matakatifu. Baba wa mbinguni, katika soko hili kuna watu wako uliyewaumba na unawapenda.
Baba, ongea nao, na ili karibuni Yesu utakapokuwa unakuja soko hili kusije kukaonekana mmoja atakayekuwa katika kikundi kitakachokuwa kinalia na kusaga meno, bali vile walivyo wote, na watoto wao na waume wao na vijana wao, wazee kwa wakongwe, tushikane mikono tukisema, hakika huyu ndiye Bwana tuliyemngoja kwa muda mwingi. Tusaidie maneno yako ya kweli tuyafuate na tuache uongo wa shetani. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Wacha tusikie nyimbo mbili tatu ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Nyimbo mbili tatu na ili tuweze kuweza kubarikiwa na nyimbo mbili au tatu. Watazamaji wetu kwa mitandao, Philip nakuona, barikiwa sana. John Jeru nakuona pia, barikiwa sana, barikiweni sana. Nitawakata kidogo kwa sababu ya nyimbo mbili tatu, na ili tuweze kubarikiwa. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, muweze kubarikiwa sana. Tunawaona, tunawapenda sana katika jina lake Yesu Kristo. Asante. Wacha tuweze kumalizia pale katika jina lake Yesu aliyekufa na aliyesulubishwa kwa ajili ya maisha yetu. Amina, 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 amina.